Bwana Yesu asifiwe. Ili shule iingie, yani unahitaji siku za kutosha. Haleluya. Na tunamshukuru Mungu kwa mahali ambapo anatupeleka. Wakati Mungu anawatoa wana wa Israel Misri, ziko ishara kadhaa ambazo alizifanya ili kuvunja mgongo wa miungu ya Misri. Moja ya ishara ambazo Mungu alifanya, na najifunza sana toka kwenye ile ishara, alileta giza kwenye nchi kwa siku tatu. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema lilikuwa ni giza nene kiasi kwamba unaweza ukalishika. Amen. Sasa kitu ambacho kilinishika mimi kwenye ile simulizi pale kwenye kitabu cha Kutoka ni kwamba kulikuwa na giza kiasi kwamba hakuna mtu alikuwa anasogea mahali. Wote walikuwa wamekaa mahali pamoja. Kunapokuwa na giza la kiroho, huwezi ukasogea. Na giza la kiroho ni nini? Ni kutokuwa na maarifa sahihi ya kimungu yatakayosaidia kutatua changamoto iliyo mbele yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wapentekoste tuna tatizo hili moja. Tunafikiri kwamba kila kitu kinatatuliwa na maombi. Mungu kwanza anafanya kila kitu kwa neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwa hekima aliumba ulimwengu na kwa maarifa akaweka nguzo zake. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika katika maisha yetu bila maarifa. Tena sijawahi kusoma andiko linalosema watu wa Mungu wanaangamia kwa sababu hawaombi. Kama maombi yangekuwa yanabadilishaga vitu, hakuna bara lile ambalo lingekuwa mbele kama bara la Afrika. Maana hakuna watu wanaomba kama wa Afrika. Sio tu kanisani, hata katika ibada za mizimu. Yaani Waafrika tuko vizuri kwenye masuala ya ibada na kuomba na kutoa kafara, tuko vizuri. Lakini vitu havisogei kwa sababu ya maombi, vitu vinasogea kwa sababu ya maarifa. Ukikwama sio shetani amekukwamisha, kuna kitu hujui, ndio maana umekwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua, sikia wapendwa wangu, Yesu Kristo alishamshughulikia shetani. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia inasema kwamba alimvua enzi na mamlaka, akamshinda kwa mkogo kwa huo msalaba. Wakolosai sura ya 2 mstari wa 15. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema kwenye kitabu kile cha Warumi 16:20, anasema Mungu wa amani atamseta shetani upesi chini ya miguu yetu. Kwa hiyo shetani kusetwa chini ya miguu yangu inategemea Mungu wa amani anafanya nini. Kwa hiyo ninapokutana na changamoto katika maisha, nisikimbilie kusema shetani. Ninapokimbilia kusema shetani, ninakwepa kuwajibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapokimbilia kuomba, unasikia maombi yanasaidia pale ambapo tunamwomba Mungu afanye kile ambacho sisi hatuwezi kufanya. Sisi hatuwezi kufanya kile ambacho Mungu anaweza kufanya, na hata siku moja Mungu hatafanya kile ambacho mimi na wewe tunawajibika kufanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kinachoongeza uwezo wa kutenda ni maarifa. Mithali 24:5 anazungumza, anasema mtu mwenye hekima ana nguvu. Hekima ni kitu gani, Pastor? Hekima ni uwezo wa kutumia maarifa ili kuzalisha matokeo. Unapokuwa na uwezo wa kutumia maarifa ya kimungu kuzalisha matokeo, inaitwa hekima ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoweza kutumia maarifa katika eneo ambalo umebobea ili kuzalisha matokeo, inaitwa hekima ya upande huo. Lakini kule hatuiti hekima, tunaita applied knowledge. Tunaita maarifa yanayotumika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasema mtu mwenye hekima na nguvu, naye aongezae maarifa huongeza uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia Isaya 5:13 anasema wazi kwamba watu wa Mungu wanachukuliwa mateka kwa kutokuwa na maarifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani anapoitwa mfalme wa giza, giza sio usiku. Giza ni kutokujua. Kwa hiyo ni mfalme wa kuhakikisha watu hawajui.
Bwana Yesu apewe sifa. Yesu akasema mtaifahamu kweli na kweli itawaweka huru. Uhuru hauji kwa sababu Yesu amesema, unakuja kwa sababu umefahamu alichosema. Na kufahamu ni zaidi ya kujua, ni zaidi ya kusikia. Kufahamu ni kuelewa ulichosikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Yesu alitutuma sio kufanya wafuasi, alitutuma kufanya wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na aina ya mwanafunzi ambaye inazungumzwa na maandiko, mwanafunzi huyu kwa Kiingereza anaitwa disciple. Anaitwa mtu anayejifunza kwa nidhamu toka kwa mwalimu kwa lengo la kuwa kama mwalimu. Mwalimu akiwa Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo mtu wa Mungu wa thamani, ukitaka kubadilika, maarifa yatabadilisha status yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa namna ya kawaida tu ya ulimwengu wa kawaida, wenye maarifa zaidi wanatumia nguvu kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiingia kwenye kampuni, ukiangalia mfumo wa uongozi ndani ya kampuni, ambao wana maarifa wako juu, wenye msuli wako chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Wenye msuli watakuwa wanabeba mizigo, wenye msuli watakuwa wanafanya kazi zinazohitaji msuli. Lakini watu wenye cheo na watu wanaolipwa sana ni watu wenye maarifa. Kwenye ulimwengu wa roho kadhalika, unapotumia nguvu nyingi utakuwa uko chini hapa. Watu ambao wanatumia maarifa mengi ya kimungu watakuwa wako juu siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuache hii kitu cha kusema shetani, maana shetani alishashughulikiwa na msalaba. Bwana Yesu apewe sifa. Licha ya kushughulikiwa na msalaba, Yesu Kristo amempa kila mwanafunzi mamlaka juu ya huyo shetani. Kwa hiyo kama shetani ndiye tatizo, kwa jina langu Yesu alisema mtatoa pepo. Ukiona unatoa kwa jina lake, sio kwamba halijatoka. Ukiona unatumia jina la Yesu changamoto haiondoki, sio kwamba pepo halijatoka. Hiyo ni changamoto isiyotatuliwa kwa kutoa kwa jina la Yesu. Ni changamoto ambayo inahitaji maarifa ili kuitatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Alitoa mfano Suleiman kwenye kitabu kile cha Mhubiri sura ile ya 9, akasema kuanzia mstari wa 13, aliona hekima fulani hivi ambayo ilikuwa ni kubwa sana kwake. Akasema palikuwa na mji mdogo, ulikuwa na watu wachache ndani yake, ukahusuriwa na mfalme mkuu. Na kwa mujibu wa maandiko, mfalme mkuu ni mtu mwenye watu wengi. Kwa hiyo alikuja mfalme mwenye jeshi kubwa, akajenga ngome kuzunguka ule mji mdogo. Kwa hiyo ukiangalia kimkakati, kulikuwa hakuna namna huu mji mdogo ungemshinda yule mfalme mkuu, kwa sababu walikuwa wameshashindwa kwa idadi ya watu. Lakini Biblia inasema palikuwa na maskini mmoja mwenye hekima ndani ya ule mji, na kwa hekima yake akauokoa huo mji. Ndipo niliposema, Suleiman anasema bora hekima kuliko nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekima, wapendwa, hekima ni uwezo wa kutumia maarifa ulionayo kwa ajili ya kuzalisha matokeo. Roho Mtakatifu ni chanzo cha maarifa, anakusaidia kuelewa maarifa, lakini vile vile anakupa namna ya kutumia maarifa kuzalisha matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kwenye Mhubiri sura ya 10 mstari ule wa 8, anasema kwamba iwapo chuma hakipati, kwenye Kiswahili ndio anavyosema, kwenye tafsiri ya Kiingereza anasema iwapo shoka halikati na mtu hanoi, basi anahitaji kutumia nguvu zaidi. Kwa hiyo ukiona unatumia nguvu zaidi, shoka lako halijanolewa, na kinachonoa shoka ni maarifa. Maarifa yanakufanya unakuwa sharp, yanakufanya unakuwa umenolewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema, anamalizia kwa kusema na bora, na anasema kwamba na uzuri wa hekima ni hii, maarifa yanafaa kwa ajili ya kufanikisha. Maarifa yanafaa kwa ajili ya kufanikisha. Kwa hiyo katika kila jambo linalohusiana na maisha ya Ukristo, kuna vitu tusipojua tutakuwa tunasoma na kuona hivi vitu viko mbali kweli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tukijua inarahisisha, alafu tunaanza kuishi hivi vitu. Na ukianza kuishi maarifa ya Mungu, ndicho kinachokutofautisha. Ndicho kinachokutofautisha. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukiangalia kwa habari ya sauti.
Ya Mungu. Mungu anaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye chumba hiki hapa tulipokaa, kuna mawimbi ya redio yanapita. Kuna sauti za redio zinapita hapa, lakini huzisikii kwa sababu huna chombo au kifaa ambacho kitakusaidia kubadilisha haya mawimbi yawe sauti ambayo masikio haya yanasikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukichukua redio ukiweka hapa, ukiwasha, ukitune kwenye stesheni ambazo zinakamata maeneo haya, utasikia haya mawimbi ya redio yanayopita hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Lengo la hili somo la sauti ya Mungu ni kutupa maarifa ambayo yatasababisha mtu wetu wa ndani aanze kusikia na kuielewa sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana katika maandiko anazungumza kanuni za jumla. Kanuni za jumla. Lakini katika changamoto za maisha, hizo kanuni za jumla lazima zibadilike kwa maelekezo mahususi ambayo tutatumia kwa ajili ya kukabiliana na hizo changamoto za maisha. Sasa kinachotusaidia, maarifa tulionayo ya kimungu yakabadilishwa kwa maelekezo mahususi ambayo tutayatumia kwa ajili ya kubadilisha changamoto au kukabiliana na changamoto za maisha. Ndio hiyo sauti ya Mungu kwa njia ya Roho Mtakatifu ndani ya mwamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu sio mkimya. Mgeukie jirani yako mwambie Mungu sio mkimya. Mungu anaongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi na wewe sasa tunatakiwa kujua, okay, anaongeaje na ni namna gani naweza nikajitune niweze kuisikia sauti yake. Namna gani naweza nikajipanga, namna gani naweza nikajiseti ili nisikie sauti yake. Katika teknolojia iliyopo sasa hivi ya picha za runinga, kuna vitu tunaita ving'amuzi. Ving'amuzi. Ving'amuzi vinaunganishwa na dish ambayo linapokea mawimbi ya televisheni na sauti, alafu vinaingia kwenye king'amuzi, vinabadilishwa kuja kwenye namna ambayo tunaweza tukaona kwenye TV na kusikia kwa masikio. Hivi ving'amuzi au hizi dishi zote hazielekeagi upande mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Haiwezekani kama unataka kupata signal ya DSTV ukaelekeza dishi lako magharibi. Lazima uelekeze mashariki ndio utapata signal. Ukielekeza magharibi utasema DSTV haipo. Swala ipo, lakini umeelekeza dishi wapi? Sauti ya Mungu ipo, sikio lako umelielekeza wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukafikiri kwamba Mungu haongei. Alafu mtu akizungumza kwamba anaisikia sauti ya Mungu, unaona unamuona kama ni wa kiroho. Na ndio maana manabii wa uongo wamepata nafasi ya kudanganya maelfu kwa maelfu kwa maelfu ya watu. Swala la kusikia sauti ya Mungu sio swala la kipekee kwa manabii. Biblia inasema kwenye kitabu cha Yohana 10:27, anasema kondoo wangu wanaisikia sauti yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna mtu hapa ambaye hasikii sauti ya Mungu. Lakini inawezekana sauti hiyo inaonekana ni ujinga kwako, kama andiko la kwanza tuliloangalia kwenye kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza 14 na mstari wa 10 na wa 11. Anasema zipo sauti nyingi na hakuna hata moja kati ya hizo ambayo haina maana. Lakini ya 11 anasema, lakini nikiwa sijui maana yeye sauti, ninakuwa mjinga kwake yeye anenaye, na yule anayenena anakuwa ni mjinga kwangu. Kwa hiyo kunakuwa hamna mawasiliano kwa sababu sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu anataka tujue. Amen. Na ndio maana tumejifunza na tukaangalia kwenye kitabu kile cha Yohana sura ya 10 inayomzungumzia mchungaji mkuu, kwa sababu sauti ambayo tunatamani kuisikia ni sauti ya mchungaji mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jambo moja kusikia sauti ya mchungaji wako, ni jambo moja kusikia sauti ya mtumishi wa Mungu, lakini ni jambo bora zaidi kusikia sauti ya mchungaji mkuu Yesu Kristo aliyekuokoa na aliyeniokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akasema, Yesu akasema wazi, akasema kondoo wangu wanaijua sauti yangu, ninatoka mbele yao nao wananifuata. Wanasema sauti ya mgeni hawaijui, ndio maana hawaifuati. Lakini leo tunafuata sana wageni kwa sababu hatuijui sauti ya mchungaji mkuu, bali tunajua sauti za wageni. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji mkuu Yesu Kristo amesema kwa jina langu mtatoa pepo, lakini kwa sababu hatujasikia alichosema, wageni wanakuja wanasema kwamba mafuta ndo yanatoa pepo, chumvi ndo inatoa pepo, vitu vingine ndo vinatoa pepo. Lakini mchungaji mkuu amesema kwa jina langu mtatoa pepo. Shida iko wapi? Hatuijui sauti ya mchungaji wetu, tunajua sauti za wageni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisa linavurugwa kwa sababu haijui sauti ya mchungaji mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tofauti ya mafundisho ndani ya kanisa la Yesu Kristo. Maana mi kanisa la Yesu Kristo, mimi siiti madhehebu haya ni kanisa la Yesu Kristo. Hii ni mipango ya wanadamu, tafsiri za wanadamu. Lakini kanisa la Yesu Kristo ni kila mtu aliyemwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Amen. Haijalishi yuko dhehebu gani. Amen. Sasa hii tofauti tulionayo katika madhehebu mbalimbali ya mafundisho ni kwa sababu hatuijui sauti ya mchungaji. Kwa sababu mchungaji huyo huyo hawezi kuzungumza hivi na mtumishi yule, akazungumza vile na mtumishi yule, akazungumza vile na mtumishi yule. Haiwezekani. Haiwezekani wote tuko tumetune radio station moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kuna huyu anasikiliza TBC, huyu anasikiliza Star TV, huyu mwingine anasikiliza ITV. Kila mtu anasikia anachosikia. Lakini wote tungekuwa tunamsikiliza huyo mmoja, tusingegongana katika mafundisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sauti ya Mungu ni muhimu sana kuifahamu, hasa katika siku hizi za mwisho. Yesu yu karibu kuja. Yesu yu karibu kuja kulichukua kanisa lake. Wewe ni kondoo wake? Maana Biblia inasema wazi, anasema kwamba siri ya Mungu iko wazi, kwamba Bwana anawajua walio wake, na wote wanaolitaja jina la Bwana na wauache nini? Uovu. Na moja ya ishara kwamba wewe ni wake, unaisikia sauti yake. Sasa swali, unasikia? Yaani sio Mungu amezungumza, sio kwamba Mungu amezungumza miaka 4000 iliyopita afu amekaa kimya mpaka leo. Mungu anaendelea kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anayetamani mahusiano na kila mmoja mmoja wetu anazungumza. Akizungumza hata kinzana na neno lake. Hiyo ni wazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anapozungumza inakufanya ulielewe vizuri neno lake na unaanza kuelewa jinsi ya kutembea vile vile na neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukaanza kuangalia njia ambazo Mungu anatumia kuzungumza. Jana tulianza kuangalia njia ambazo Mungu anatumia kuzungumza, na jana tukaona kwamba Mungu huwa anaweza akazungumza kwa sauti ya wazi. Na tunaposema sauti ya wazi, maana masikio haya yanaisikia hiyo sauti. Tunaona katika siku za Biblia na hasa nikajikita katika Agano Jipya, lakini Biblia nzima ukiangalia utakuta sehemu mbalimbali ambazo Mungu alizungumza kwa sauti ya wazi. Amen. Leo hebu tuangalie njia nyingine ya pili ambayo Mungu anatumia kuzungumza. Mungu anaweza akazungumza kwa sauti ya ndani. Sauti ya ndani. Unasikia sauti ndani. Amen. Na hiyo sauti ya ndani inaweza vile vile Mungu akazungumza kwa njia ya wazo. Sasa sio kila wazo ambalo unawaza ni Mungu anazungumza, lakini Mungu pia anazungumza kupitia wazo. Inafanana na sauti ya ndani. Lakini vile vile maandiko yanatuonyesha pia katika hilo hilo kwamba Mungu anaweza akazungumza kwa ushuhuda wa ndani. Ushuhuda wa ndani. Kazi ya ushahidi, kwa sababu ushuhuda inatokana na neno ushahidi, ni kuthibitisha kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kuna namna Mungu anazungumza ndani yako ambayo inaleta uthibitisho katika jambo fulani la kimungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Au kuna namna fulani unaweza ukajua tu ghafla kitu fulani. Ghafla tu ukajua kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine ambacho kiko kwenye kundi hilo hilo la namna Mungu akuzungumza ni Mungu anaweza akazungumza pia kwa njia ya amani yake. Amani yake. Kuwepo au kutokuwepo kwa amani ya Mungu katika maisha ya mtu inaweza kuwa ni ishara ya kuzungumza. Katika Agano la Kale kulikuwa na mawe mawili ambayo kuhani alikuwa anakaa nayo.
Yako kifuani. Acha mawe 12 ambayo yalikuwa yanaonyesha makabila 12 ya Israel. Kulikuwa na mawe mengine mawili, Urimu na Thumimu, jiwe jekundu na la kijani. Ilikuwa kitu cha ajabu kweli. Mtu akija kuuliza kwa Bwana, anakuja kuuliza kwa Bwana jibu la ndio na hapana. Jibu likiwa ndio, lile jiwe la kijani linawaka kifuani mwa kuhani. Jibu likiwa hapana, lile jiwe jekundu linawaka. Kwa hiyo kwenye Urimu na Thumimu walikuwa wanauliza na kupata jibu la ndio au hapana, ambapo kwenye Agano Jipya sasa linawakilishwa kwa njia ya kuwepo au kutokuwepo kwa amani ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niweke angalizo hapo kwenye hiyo kitu cha amani. Sio kila wakati kutokuwepo kwa amani inamaanisha sio Mungu. Kuna wakati kutokuwepo kwa amani inamaanisha sio wakati wa Mungu. Inawezekana ni jambo sahihi, lakini sio wakati wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kadiri unapojizoeza kusikia hiyo sauti, amen, ndivyo unavyokuwa makini zaidi kwa sauti ya Mungu. Kwa kadiri unavyopuuzia hii sauti ya ndani, huu ushuhuda wa ndani, hili wazo la kimungu, hii hali ya amani kuwepo au kutokuwepo, kwa kadiri hiyo hiyo unapoteza umakini kwa sauti ya Mungu eneo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati unaweza ukakosa amani kuhusu jambo, lakini huna mapana na marefu ya kwa nini unakosa amani. Ukishaona unakosa amani kuhusu jambo, huna mapana na marefu kuhusu kwa nini unakosa amani, lipe muda. Nisaidie kumwambia jirani yako, lipe muda. Ukilipa tu muda utajua. Miaka michache iliyopita kulikuwa na kitu ambacho kilizunguka sana kwenye makanisa ya Kipentekoste kinaitwa Desi. Nakikumbuka Bishop Kabogo. Yaani kile nilipokisikia tu siku ya kwanza, huku ndani nikavurugika. Nikajua hiki kitu sio chenyewe. Lakini mpaka maaskofu tunaowaheshimu walitumbukiza hela pale. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanzoni ilicheua, ilikuwa inawapa majibu, lakini ikafika mahali kwa sababu ni mfumo wa piramidi ukaporomoka wote, na watu walipoteza hela vibaya sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Jifunze kutokudharau hiyo kitu ndani yako, amani au kutokuwepo kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiipuuzia hiyo kitu huko ndani, unaweza ukaingia kwenye matatizo mengi. Hebu tuangalie kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 16. Warumi sura ya 8 mstari wa 16. Moja ya vitu mama anajua, baba anajua. Moja ya vitu ambavyo anavifuatilia kwa mtoto anapokuwa, kitu cha kwanza anachokifuatilia mtoto akizaliwa ni anaona. Kuna namna wanaweza wakajua kama mtoto anaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu anaitikia kile kinachopitishwa mbele ya macho yake. Kidole kikienda hivi anakifuata. Hata kama haelewi, kikienda hivi anakifuata. Lakini kwa kadiri unavyokuwa unaanza kuelewa hicho kinachopita mbele ya macho yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine ambacho anafuatilia ni je, mtoto anasikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Na hili swala la kusikia ni kitu ambacho lazima kiwe developed, lazima kiwe kinakuzwa ndani ya mtu anapomwamini Yesu. Afundishwe mapema jinsi ya kusikia, kuitambua, kuipambanua na kuielewa sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Iko hivi, kuwepo kwa maandiko matakatifu hakutufanyi tusiwe na uhitaji wa kusikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mmoja wa kanisa moja alikuwa anawafundisha washirika wake kwa habari ya kuisikia sauti ya Mungu. Ikaleta shida ndani ya lile dhehebu. Wakamwekea kikao, wakamwita. Wakamwambia, sikia, Mungu alishaachaga kuzungumza enzi za mitume huko. Mungu leo hazungumzi, leo tuna maandiko matakatifu. Na kweli leo tuna maandiko, yani tuna maandiko yamekusanywa kwenye kitabu kimoja ambacho walikuwa hawana wenzetu zama hizo. Bwana Yesu asifiwe. Kama maandiko yalikuwepo tu hekaluni, yalikuwa yanasomwa na kuhani, na kuhani alikuwa anawaambia watu, anawasomea watu. Watu walikuwa wanakwenda, walikuwa wanaenda kwenye nyumba za ibada kusomewa maandiko. Amen. Yule mtumishi akasikiliza na tuma nyingi zikawekwa, lakini akapewa nafasi ya kujitetea.
Alafu akapewa nafasi ya kuuliza maswali. Bwana Yesu asifiwe. Alipopewa nafasi ya kuuliza maswali, akamuuliza askofu anayeongoza kikao. Akasema, askofu, kwa nini unamtumikia Mungu? Askofu akasema, kwa sababu Mungu ameniita. Akasema, sawa kabisa baba askofu. Kuna andiko lolote kwenye Biblia ambalo linasema kwamba Askofu Carlos umeitwa kumtumikia Mungu? Akasema, kwa kweli halipo. Umejuaje kwamba umeitwa na Mungu kumtumikia? Bwana Yesu asifiwe sana. Askofu akaahirisha kikao. Bwana Yesu apewe sifa. Maana aliona wazi kwamba namna alivyojua ameitwa, aliisikia sauti ya Mungu, alisikia sauti ya Mungu ndani yake, alisikia Mungu akimwita na akaitikia hiyo sauti. Na sio unajua Mungu anapokuita, Mungu anapowasiliana sio lazima atumie sauti. Kuna watu, mimi kuna watumishi wenzangu wengi nimesikia wameitwa kwa sauti, wengine waliitwa kwa ndoto, wengine kwa maono. Mimi sikuitwa kwa sauti, ndoto au maono, lakini nilipoitwa nilisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani ya moyo wangu nianza kusikia kuvutwa kwenye utumishi. Na sio kwamba nilikuwa nimeshindwa maisha. Nilikuwa nasoma uhandisi madawa na usindikaji bidhaa. Nilikuwa nimalize hiyo degree chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa sababu ni mzaliwa wa Uholanzi, tayari kazi inanisubiri Uholanzi. Nirudi nikafanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani ghafla kiu ya uhandisi ikazidiwa na kiu ya kumtumikia Mungu. Ilikuja tu kama kiu. Bwana Yesu asifiwe. Doso, nilikuwa natembea barabarani naenda chuoni, nalia na sijui nalia nini. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa ni mwanafunzi, ninapenda kukaa viti vya mbele kwenye lecture theater. Lakini kwa sababu ghafla tu unaanza kutoka machozi, nikasema hao walimu wangu watashindwa kunielewa, nikawa nakaa nyuma. Akanigundua mkuu wangu wa kitivo, akaniita ofisini, akasema, Carlos una shida gani? Akasema, mwalimu, hata mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati tu nilikuwa naondoka nyumbani na madaftari kwa sababu utaulizwa na mke wako, kwa nini uende shule leo? Kwa nini uende chuo? Unaondoka na madaftari, unatumbukiza dukani mahali, unakwenda kwenye pori la chuo kikuu, unaenda kusoma neno na kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu akikufuatilia kuhusu kumtumikia, aisee, Mungu anajua kufuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpaka niliposema ndio. Amen. Na toka nimesema ndio, huu ni mwaka wa 23. Sijawahi kujutia kumtumikia Mungu na sijawahi kuangalia nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wala sisemi kwamba kuna kitu nimepungukiwa, ningekuwa leo Ulaya, ningekuwa nafanya kazi nzuri, ningekuwa na maisha mazuri. Kwani sasa hivi na maisha mabaya? Bwana Yesu asifiwe sana. Sina maisha ya anasa, lakini na maisha yanayonitosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu niwe na nyumba kubwa nitalala kwenye chumba kimoja, niwe na kitanda cha futi 6 nitalala kwenye futi 2. Vitu vingine ni ubatili na kujijaza nini? Upepo. Sio kwamba hivyo vitu ni vibaya, lakini sababu tunazotumia kukataa wito wa Mungu hazina mashiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na kama ningekataa wito wa Mungu, hii semina Kilongoni ingefanyikaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Na kitu kimoja kuhusu wito wa Mungu, unakushibisha kuliko kitu kingine chochote. Bwana Yesu asifiwe sana. Pastor, mimi nakula mpaka leo nakula mlo mmoja tu kwa siku, mlo mmoja. Amen. Kwa sababu yani lazima ni balance mapato yangu, niweze kuwa na mapato ya kutosha ya kufanya kazi. Mimi ni mtumishi, napenda kufanya kazi vijijini. Ukienda vijijini wewe ndio unawekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unawekeza kwa ajili ya ufalme wake, lakini hamna kitu kinanipa raha kama kumtumikia Mungu na kufundisha. Na nakipenda kuliko hata uhandisi. Kitu gani kilinifanya kwa uhakika niweze kukaa hapa? Sauti yake. Lakini sauti yake lazima ujue jinsi ya kuisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na tuliona kwa Samueli jamani, shida sio kusikia. Maana Samueli aliitwa, akasikia, lakini akamuitikia Eli. Akamwambia nenda kalale. Kwa hiyo tunasikiaga sauti, lakini mara nyingine ile sauti tunavyoiitikia, tunaitikia mahali pasipo sahihi. Tunafikiri labda tu ni biashara, tunafikiri labda ni, lakini Mungu anazungumza na sisi. Alizungumza na Eli mara tatu, alizungumza na Samueli mara tatu hajashtuka. Baadaye Eli akagundua kwamba huyu kijana anasikia sauti ya Mungu, akamwelekeza jinsi ya kuitikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na naamini Bishop Kabogo, Mungu anaanza kutufunza kwenye kuisikia sauti yake kwenye mambo madogo tu. Kwenye mambo madogo.
Alafu tusipojua jinsi ya kuitikia ndio tunashindwa kwenye yale makubwa, kwa sababu kama mfumo wa kawaida wa mwanadamu wa elimu ni vidudu msingi, O level, A level, afu chuo kikuu, lazima pia kwenye shule ya Mungu kuna hatua za kutembea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na niseme kitu kimoja ambacho mimi binafsi nimeki-experience maishani. Changamoto za maisha ni moja ya fursa za ajabu za kuisikia sauti ya Mungu. Fursa ya kuisikia sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka wakati nilipokuwa na changamoto ya kulipa kodi ya nyumba. Na hiyo siku naikumbuka, ilikuwa ni siku ya Jumanne, nimeamka asubuhi saa 9, nimetoka chumbani, nimekuja sebuleni, sitaki nisumbue watu, nimekuja kuomba. Naomba kimya kimya, natembea sebuleni kuhusu issue ya kodi ya nyumba. Afu Mungu akasema wazi wazi, kodi yako ya nyumba anayo fulani. Tuseme kwa mfano Dawson Kabogo. Nikamwambia Mungu, kwanza huyo mtu hana hela nyingi hivyo, namjua. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kwa mimi itokeaje kwamba najifanya mimi namjua yule mtu kuliko Mungu anavyomjua. Amen. Nikasema kwanza yule mtu hiyo hela hana, namjua. Mungu akasema hiyo hela anayo, ya kwako pia ipo hapo. Nikamwambia Mungu, unaendaje kwa mtu na kumwambia asema Bwana majeshi nipe milioni 7 ya kulipa kodi ya nyumba? Sasa ona hao ndo wale wale. Nikamwambia Mungu, nimekusikia na kuelewa, lakini mimi siendi kumwambia, msemeshe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka ilikuwa ni kipindi ambacho Christopher Mwakasege alifanya semina yake ya mwisho kwenye viwanja vya Jangwani. Ya mwisho kabla hajahamia Biafra na baadaye kwenda kwenye viwanja vya Chuo Kikuu alafu Tanganyika Packers. Kwa hiyo tulikuwa tunahudhuria ile semina. Nimetoka kwenye semina, tumetoka kwenye semina, niko na mchungaji Maimbo, alafu nikakutana na mchungaji mwingine, mchungaji Sosi unamjua. Nikawa nazungumza na mchungaji Sosi. Yule mtu ambaye Mungu alinisemesha kwenye maombi asubuhi, akaja, akamwambia mchungaji, naomba nizungumze na wewe. Aliposema tunaomba nizungumze na wewe, nikajua. Sasa nikaanza kunata, nikasema huoni nazungumza na mchungaji hapa? Wewe unanihitaji nije nizungumze na wewe wakati niko nazungumza na mchungaji? Huku machozi yanamtoka, akasema mchungaji, ninaomba sana nizungumze na wewe. Nikamwambia si ni kuhusu nyumba? Akashtuka. Nikamwambia nitafute kesho kwa simu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukata habari hiyo, kesho yake akanitafuta akasema mchungaji, nilichelewa kupandishwa cheo kazini. Vyeo 4. Anasema wamenipandisha hivyo vyeo vyote na kunilipa arrears zote. Sasa kwenye hiyo hela niliyolipwa nimeguswa na Mungu nikupe milioni 7. Nikamwambia usiilete huku, nenda NSSF moja kwa moja, kamtafute mtu fulani, alikuwa mzee wa kanisa pale kanisani, nene mkalipe kodi ya nyumba ya mchungaji. Na ikaisha hivyo. Sasa nikianza shuhuda hapa za sauti ya Mungu jinsi ambavyo zimenitoa kwenye changamoto na zilivyokuja kwa njia za kawaida tu, hatuwezi kumaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine sauti ya Mungu haiji na suluhisho. Sauti ya Mungu inakuja tu na amani. Anazungumza katikati ya changamoto unapata amani. Kitabu cha Hosea sura ya 2 naamini mstari ule wa 14 na 15 anasema nitamshawishi na kumleta nyikani. Anasema na huko nitazungumza naye maneno ya kumtuliza moyo. Sasa wengi hatutulizwi mioyo kwenye changamoto zetu kwa sababu hatuna uwezo wa kuisikia sauti ya Mungu. Laiti tungeisikia kwenye changamoto zetu tungetulizwa mioyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sio kila changamoto ni mapenzi ya Mungu akutoe. Kuna changamoto zinakuja ili kukukuza kiimani, zikikuze katika namna ya kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana katika Agano la Kale Mungu alijifunua kwa majina yake katika kutatua changamoto. Wana wa Israeli walipofika pale Mara, maji ni machungu, wanahitaji yaponywe, Mungu akajifunua kama Yehova Rafa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kina Gideon wanaogopa kwa sababu ya Midiani wanakuja kuchukua mazao yao, Mungu akajifunua kama Yehova Shalom. Kila alipojifunua, alijifunua katika kutatua changamoto. Na kwa kadiri Mungu anavyotatua changamoto katika maisha yetu, Mungu anajifunua. Na Mungu anatatua changamoto, sio kwamba anafanya huku hujui anachofanya. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 8 na mstari wa 28, anasema nasi twajua katika mambo yote Mungu hutenda kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema. Sasa ile kitu lazima uelewe kwamba Mungu anatenda kazi pamoja katika kukupatia mema. Kwa lazima kuwe na ushirikiano, na ule ushirikiano makusudi yake ni ili tukue katika kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakuhakikishia utakapokuwa katika eneo hili la kuijua sauti yake, Maisha ya wokovu yatakuwa yana msisimuko mno. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unakuwaje na uhusiano na mtu alafu ni uhusiano wa kibubububu? Mwambie jirani yako, uhusiano wa kibubububu unakuwaje? Yaani mimi na Dawson ni marafiki, Bwana Yesu asifiwe, lakini hatuna mawasiliano. Kuna mtu mmoja mwenye hekima alisema mawasiliano ni gundi ya mahusiano, au mawasiliano hujenga mahusiano. Sasa mahusiano sio mimi tu kusema, kwa sababu katika mahusiano, kile ambacho tunaita mahusiano na Mungu iko kama sisi tu tunaongea. Kwenye maombi ni wewe tu unaongea. Sasa sijui kama Mungu anaongea, lakini fikiria kama mtu anakuja kwako alafu anaongea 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 anaongea, alafu hakupi nafasi ya kuongea, anasema amen, alafu anaondoka. Utamwona huyu mtu ni wa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili kuwe na mawasiliano wewe na Mungu, Mungu na wewe, lazima kuwe na huo uwezo wa kuisikia sauti yake. Na njia moja ambayo anatumia ndio hiyo, sauti ya ndani. Amen. Wazo, ushuhuda. Amen. Amani. Sasa hapa kwenye Warumi 8:16 anasema hivi, Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu. Hili andiko linamaanisha nini? Roho Mtakatifu anachofanya, kwa sababu kuna kweli za maandiko ambazo zinasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Yohana 1:12. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza, tazama ni pendo la namna gani alilotupa Mungu hata tuitwe wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Warumi 8:14, wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Kwa hiyo swala la kwamba wewe ni mwana haibadilishwi na wewe kusikia au kutokusikia sauti ya Mungu. Lakini kuna vitu jamani tunahitaji uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Roho Mtakatifu kushuhudia pamoja na roho zetu anasababisha ndani yako uwe na uhakika kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Anasababisha tu, yani ghafla huko ndani kunakuwa na uhakika kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Ni sawa tuna mtu anaweza akakwambia kitu, anaweza akakupa story afu kajua huku ndani, unajua huyu ananidanganya. Hiyo ndo hali ya kushuhudiwa. Huyu ananipiga fix huyu. Hiyo hali ya kushuhudiwa. Kwa lugha ya kawaida ya mtaani tunaita machale. Hebu sema machale. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ile hali ya ushuhuda wa ndani kwamba kitu kiko sawa au hakiko sawa. Sasa anapozungumza kwamba Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi ni watoto wa Mungu, anamaanisha hivyo.
Ukitaka kupata mafundisho kama haya na mengine mengi mubashara, unaalikwa kuhudhuria ibada za kanisa la MANNA TABERNACLE BIBLE CHURCH linalokutana katika ukumbi wa shule ya msingi Kisutu uliopo mtaa wa Kisutu, Posta Mpya, jijini kati, Dar es Salaam. Ibada zetu ni kila Jumapili kuanzia saa 4 kamili asubuhi mpaka saa 7 kamili mchana. Aidha, unaweza pia ukatufuatilia kupitia mitandao ya kijamii kwenye kurasa za Facebook, Instagram na YouTube. Facebook kwa jina la Carlos Rick Wilson Kirimbai, Instagram na YouTube kwa jina la Carlos Kirimbai. Pia unaweza ukawa unapata mafundisho moja kwa moja kwenye akaunti yako ya WhatsApp kwa kutuma jina kamili kwa message ya WhatsApp kuja namba 0786312131. Karibuni.